Kuhusiana na kocha Fadlu Davids mtaalamu, klabu itatoa taarifa pale muda utakapokuwa umefika wakati sahihi. Kwa sasa wanasimba tuwe watulivu, wanasimba tuwe wastahimilivu, tuendelee kuipambania Simba yetu ikafanye vizuri katika mechi ya tarehe 25, mechi ya ligi kuu ya NBC pamoja na mechi ya marudiano. Kuhusiana na mustakabali wa mwalimu Fadlu Davids, taarifa klabu itatoa taarifa pale mambo yote yatakapokuwa yamekamilika. Lakini nachoweza kuwathibitishia hivi sasa tu ni kwamba muda ukifika kila kitu nani Mike muda ukifika kila kitu kitakuwa hadharani. Jambo la msingi, wana Simba hawapaswi kupanic, hawapaswi kushtuka, hawapaswi kuwa na wasiwasi, wala hawapaswi kuwa na unyonge. Hii ni Simba Sports Club, hii ni timu kubwa, hii ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya mambo makubwa kweli kweli. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi. Muda ukifika tutatoa taarifa rasmi kuhusiana na benchi letu la ufundi, lakini ndani ya klabu yetu hakuna kitakachobadilika. Ubora utabaki ule ule na mazuri mengi makubwa yanakuja,
Hata kama hatakuwepo.
Tubaki na yupo hayupo.
hata kama ndo siwezi kusema.
Pengine na hapo mashabiki wamesema Simba ni klabu kubwa inafanya mambo kwa ukubwa na ubora utabaki ule ule, hata kama tunaweka tu hiyo hata kama tunaweka tuna imagine
Sasa usilazimishe za usiweke, usipende kuweka.
ila tujamuona hapa akipita
Hujamuona. Tume
Tubaki na nini? Yupo hayupo
wapi?
Simba kocha Fadlu. Kocha Fadlu yupo au hayupo?
ndani ya benchi la ufundi la klabu ya Simba.
Tumetoa off kwa vijana wetu leo juma ngapi leo? Leo Jumapili na kesho Jumatatu.
Jumapili
Jumanne timu inarejea mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi yetu ya Alhamis. Kwa hiyo wapo wengi ambao wameshukia ama wameishia Afrika Kusini kwa sababu ya kuenjoy off ya siku mbili hizi, na ndio maana hapa hamjamuona Rushine De Reuck, hamjamuona Neo Maema, hamjamuona Coach Fadlu wala wasaidizi wake wote ambao ni raia wa Afrika Kusini.
akiwemo kocha Fadlu.
Wamebaki Afrika Kusini majumbani kwao wakimalizia off ya siku mbili hizi. Kesho wanarejea kazini. Kwa hiyo hadi kufika kesho, kama kutakuwa kuna taarifa yoyote kuhusiana na jambo hilo, tutawapa taarifa hiyo rasmi, lakini kwa sasa hiyo ndiyo hali ilivyo.
Taarifa.
Subiri, mmemaliza maswali yenu,
Taarifa. Semaji, unatuagaje?
niko free kuondoka sasa.
Unatuagaje? Semaji, tumalize.